Tumemuhusia mwana wa Adam kwa wazazi wake wawili. Katika Al-Ahqaf, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Katika Luqman, wawasaina al-insana biwalidayhi husna. Katika Al-Ankabut, wawasaina al-insana biwalidayhi. Zote inaonyesha ihsani ya kwanza anastahiki mzazi wako. Subhanallah, leo mzazi aliyekulea, aliyehangaika kwa ajili yako, unampa nafasi za mwisho. Watoto wako kwanza, waifu wako kwanza, mzazi wako anashika nafasi ya 5, ya 6, ya 10. La. Sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimemsomesha, nimemlea, nimempa kila kitu, lakini leo ana mali zake hataki kunifanyia ihsan. Aegemea kwa mke wake na watoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwita akamwambia, anta wa maluka li abik. Kamwambia nini wewe? Wewe mali yako, kampuni zako, ofisi zako, nyote nyinyi mnamilikiwa na baba yako. Leo baadhi yetu wazazi wao wako mikoani, wako vijijini, mzee anaishi kwenye nyumba mbaya. Wamejisemea vijana wa Dar es Salaam, yeye yuko mjini anatesa. Ukiendelea na hii hali, siku ya Kiyama utateswa. Kisha Allah akaendelea, mtu wa pili anayetakiwa kufanyiwa ihsani, pale aliposema wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi والصاحب بالجنب وما ملكت وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Allah anakuhusieni kufanya ihsani kwa wazazi wawili. Mtu wa pili wa bidhil qurba, jamaa zenu wa karibu, silatul arham, arrahim. Allah aliambia katika hadithul qudusi, man wasalaka faqad wasalani wa man qata'aka faqad qata'ani, au kama jaa an rasulillah. Atakaye kuunga akaendeleza udugu na ndugu zake, jamaa zake wa karibu, familia yake, huyo ameunga mahusiano mazuri na Mola wake. Na yule atakayekata ndugu zake, huyo amekata mahusiano mazuri na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Sura al-Baqara Allah anasema, wayasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini walaqrabin. Subhanallah. Wakikuuliza wapi wapeleke mali zao, sadaka zao, ihsani zao, misaada yao, waambie qul ma anfaqtum min khairin, khairi yoyote mtakayoitoa, falilwalidaini walaqrabin, kwanza anzeni kwa wazazi wenu wawili na ndugu zenu wa karibu. Tathmini inaonyesha leo maadui wakubwa ni ndugu wa karibu. Utakuta huyu na huyu, huyu mtoto wa mjomba, huyu mtoto wa shangazi, hawana mahusiano mazuri, hawazungumzi, wamekata udugu ulio baina yao. Utakuta mtu nyumbani kwa shangazi yake haijaingia miaka na miaka, kwa mjomba wake na hapajui, kwa baba yake mdogo hapajui.
Ndipo wakasema watu wa Yemen, al-agarib asbahu humul agarib, ndugu wa karibu wale sasa hivi ndio wamekuwa kama al-aqrab. Aqrab Kiswahili kizuri tunasema nini? Nge. Ni kama nge. Sisi Uswahilini kule Tanzania tunasema kikulacho, mashallah, mpaka Kiswahili cha Bongo mnakijua. Leo angalia, ita mtu sasa hivi, simama fulani njoo, watu wangapi hamuongei, atakao kutajia nusu yake ndugu zake wa karibu, mpaka unajiuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na sahaba mmoja, baada ya wazazi wangu kufariki, kuna ihsani nyingine natakiwa kuwafanyia baada ya kufariki? Akasema naam, uwaombee dua, wafanyie istighfar, uwaunge ndugu zao, jamaa wale ambao udugu wako wewe na wao imetokana na mzee wako. Yani baba yako amefariki, alafu baba yako mdogo, ami yako, amma yako, khali yako, khala yako, unawakata wewe, unahesabiwa umewaasi wazazi wako waliotangulia mbele ya haki. Kwa hivyo wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba. Ndugu wa karibu ameshika nafasi ya pili, au sio? Watatu nani? Waliyatama, mayatima. Subhanallah, wanawachuoni wanasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wulida yatiman wa asha yatima, amezaliwa yatima na akaishi yatima. Mata abuhu wanabiyu fi batni ummi, baba yake Abdullah amefariki akiwa ana miaka 18 na mtume ndo kwanza yuko katika tumbo la mama yake Bibi Amina, alikuwa na ujauzito wa Mtume Muhammad. Kuna mayatima wana nafuu kuliko Mtume Muhammad. Kuna mayatima washai kuona wazazi wao, angalau anakumbuka sura ya baba yake. Sawa si sawa? Utakuta baba yake amefariki ana miaka 5 6, alikuwa mjanja mjanja, anakumbuka sura inanijia inanijia, lakini mtume hajui kabisa sura ya baba yake. Subhanallah. Wakasema wanawachuoni, kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatima, kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatima, hii ni sharaf kwa mayatima wote duniani. Allah subhanahu wa ta'ala katika Wadduha anasema, wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khayrun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dallan fahada wawajadaka ailan faaghna faamma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bini'mati rabbika fahaddith. Amemkumbusha neema zake kwamba alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Allah anamkumbusha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ihsani alizomfanyia. Anasema Mola wako hajakukuta ukiwa yatima, huna baba na mama, akakupa makazi, akakustiri, akakukuta maskini wewe, akakuhifadhi, akakutosheleza, hukuwa ombaomba. Kisha akamkumbusha kuhusu mayatima, akamwambia fa amma alyatima fala taqhar.
Kumbuka na wewe ulikuwa yatima, yatima usimkaripie. Subhanallah. Walidhalika, katika watu watakaokaa katika pepo ya daraja ya kwanza kabisa, pepo ya first class, mnaijua ndugu zangu, Alfirdaus Al-A'la, pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Suratul Mu'minun kwamba ni pepo atakaowapa watu maalum, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hebu hisabu hii ya kwanza. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, walladhina hum lizakati fa'ilun, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun. Hawa ndio warithi. Watarithi nini? Tanzania mane? La. Kenya mane? La. Dola? La. Riyal? La. Dirham? La. Dinar? La. Ulaika humul warithun. Madha sayarithuna ya Rabb? Alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Allahumma arzuqna alfirdaus al'a'la ya Rabb, arzuqna alfirdaus al'a'la ya Rabb, arzuqna alfirdaus al'a'la ya Rabb. Hao ndio watakaorithi, watarithi pepo ya daraja ya kwanza. Ili uone sala si kitu simple simple. Allah anathibitisha katika sura hii, wenye kuhifadhi sala zao Allah atawarithisha pepo ya Firdaus. Sasa Mtume anasema bila ya shaka, hebu niambie ni Mtume Muhammad atakuwa katika pepo daraja ya ngapi? Pepo ya Firdaus. Muhammad ibn Abdullah ndio wa kwanza. Allah anamwambia katika suratu Al-Isra, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mola wako atakufufua siku hiyo katika sehemu ya juu kabisa. Sasa iko kitu unaweza kufanya ukajikuta na wewe mwenyewe unapanda bila ya kupenda, unakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna. Anasema Mtume, mimi na atakayemlea yatima nitakuwa naye peponi kama vidole hivi viwili. Yani utakuwa wapi? Katika pepo ya Firdaus al-A'la. Kwa hivyo mayatima wanahitaji vile vile kufanyiwa ihsani ya hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika maeneo mbalimbali. Kwa kuhofia kuokoa muda, tuishie katika aina hii au huyu mwingine anastahili kufanyiwa ihsani. Kisha Allah akaendelea akasema, wabilwalidaini ihsanan wabidhil qurba walyatama walmasakin, pia wafanyeni ihsani maskini. Walidhalik, kufanya ihsani hasa wewe ambaye Allah amekufanyia ihsani, muhimu sana wafanyie ihsani wenzako. Katika suratu Al-Qasas Allah anasema, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Subhanallah. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tumia kila alichokupa Allah kutafuta nyumba ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako la dunia. Wa ahsin, fanya ihsan, fanya wema, kama ahsana Allahu ilaik, kama Allah alivyokufanyia ihsan. Wanawachuoni wametaja kisa kimoja katika wana wa Israeli, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatukataza sisi kuelezeana hadithi za wana wa Israeli. Anasema ballighu anni walau aya wahadithu an bani Israila wala haraj, nifikishieni japo aya moja, hadithieni watu habari za Bani Israil wala hakuna tatizo. Kulikuwa na mtu katika wana wa Israil alikuwa tajiri, bilionea kama walivyosema watu wa sasa hivi. Alikuwa na mke, amempenda sana mke wake. Siku moja amekaa na mke wake wanakula lunch, watu wawili, meza imejaa mavyakula kiasi ambacho hawawezi wakamaliza. Wakasikia nyumba imegongwa hodi. Akasema, mani tariq, nani anagonga hodi muda huu? Akajibu akasema, sailun yuridu ihsana, ni muombaji jamani, nataka ihsani, nifanyieni ihsani, nifanyieni wema jamani, sijala mimi, nataka chakula. Wallahi kuna watu wana roho mbaya, hata chakula kutoa hataki, yuko tayari aweke kwenye freezer igande, utadhani kama ice cream ilivyoganda. Mke alikuwa ni mcha Mungu, akasema mume wangu vyakula vyote israfu, mpe. Akasema hapana, mimi nimepata kwa elimu yangu, nimepata kwa ilmu yangu, kwa ujanja wangu, nguvu zangu, nimesota mimi, pata tabu sana, kafanye kazi na wewe. Kama Qarun alivyosema, innama utituhu ala ilmin indi, asema mimi nimepewa kwa elimu yangu bana. Na mpaka leo wako watu katika Waislamu hivi vijisenti alivyowapa Allah, wao wanadhani ya kuwa ni ujanja wake. Akamkaripia, akamnyanyasa. Na Allah anasema wa amma saila fala tanhar, ukikataa kumsaidia mwombaji usimnyanyase, usimpe maneno mabaya. Yule bwana akaondoka huku amedhalilishwa. Allah kuna kitu kinampita ndugu zangu, ameandika fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah akatoa agizo, bwana yule afilisiwe. Kaanza kuuza nyumba ya kwanza, najiweka sawa kibiashara. Mimi experience katika biashara, hamna neno, nikiuza nyumba hii nitarudisha, nitanunua kama hizi 10. Ndio kidogo kidogo Allah anamuondoa. Kajikuta hana kitu, kamwambia mke wake ya kuwa mke wangu, bora ni kuache kwa ihsani, tunakokwenda huko utanidharau, utanikimbia. Kamwacha mke wake. Mwanamke alikuwa na moyo mzuri, alishamuhusia amsaidie yule maskini. Mwanamke anamaliza eda yake ya kuachika, anakuja kuposwa na mwanaume tajiri kuliko yule maradufu yake. Siku moja akaletewa habari na wanawake wenzake, yule mume wako wa kwanza, yule bilionea tilionea wa zamani, unayo habari? Mumeo wa kwanza sasa hivi kawaombaomba, anagonga hodi nyumba za watu. Subhanallah, wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Mwanamke akanyongea ile siku, wala tansau lfadla bainakum, amekumbuka ile ihsani alivyoishi na mme wake muda mrefu. Anaingia mume wa pili nyumbani, anamwona mke wake mnyonge, asema una nini? Asa nimepata habari yule mwanaume alioniacha maskini Hali yake mbaya, hatujaachana kwa vibaya, tumeachana kwa ihsani na kwa wema. Kwa hivyo anamhurumia maskini. Mume akamwambia, alikuwa akikufanyia nini mpaka unamkumbuka? Akamweleza, siku moja hivi alikuwa akinipenda, nikitamani kitu analeta hapo hapo. Akamwambia, leo tamani nikuletee nini? Akatamani, akamletea alichotamani. Wanakula lanchi tena, ndugu zangu. Wa idha tariqun yatruq albab, wakasikia tena hodi. Mani tariq, nani anagonga mlango muda huu? Akasema sailun yuridu ihsana, ni maskini jamani, nahitaji ihsani. Mume wa pili mcha Mungu, sio sawa na yule wa kwanza. Akamwambia mke wake, khudhi dajajata kullaha wa atiha lisail, mke wangu huyu kuku mzima mzima mchukue kampe huyu maskini. Wanakaa maskini hata nyama ya kuku hawaonji miaka na miaka. Mke amekwenda mlangoni, alipompa, rajaat hazinatan bakia, amerudi ana huzna, analia. Fastaghraba zawjuha, akastajabu mume wake, akasema ahazinti liannana tasaddaqna bidajaja, mke wangu mbona unanitia aibu, mbona umehuzunika kwa sababu ya kumtoa kuku sadaka? Kama unatamani ungesema nikakukatia nusu. Akasema la, silii kwa sababu ya kuku huyo. Akamwambia tadri limadha abki, unajua kwa nini ninalia? Akasema la. Akamwambia tadri man sail, unamjua huyo ombaomba aliyegonga mlango akaomba nampelekea kuku mimi? Akasema la. Akamwambia innahu zawji alawwal, ni mume wangu wa kwanza. Mume akastaajabu, akatabasamu, akasema atadrina man ana, na mimi unanijua? Wa ana sailu alawwal, na mimi ndo yule ombaomba wa kwanza ambaye huyu huyu mume wako alinitimua mbio nyumbani kwake. Hivi ndivyo dunia ilivyo, ndugu zangu. Mmoja wanawachuoni anasema ahsin ila nnasi tastabid qulubahum latalama sta'bada latalama sta'bada al-ihsana insanu. Ahsin ila nnasi tastabid qulubahum latalama sta'bada al-ihsana insanu, watendee watu ihsani, watakuwa kwako kama vile utashika nyoyo zao kama vile watumwa, namna watakavyokupenda. Ihsani siku zote ukimtendea mtu ihsani, yule mtu atakuwa kwako ni mwema. Na ukimwona mtu wamtendea ihsani alafu bado nafsi yake ni mbaya kwako, ujue yule si muungwana bali ni mtwana. Anasema mwanawachuoni mmoja, idha anta akramta alkarima mallakta wa idha anta akramta allaima tamarrada, ikiwa wewe utamfanyia ihsani ndogo mtu muungwana, utammiliki, atakuwa mtu mzuri sana kwako, hata nafsi yake itasafishika, atakupenda sana. Ama ukimkirimu na kumfanyia ihsani mtwana, atazidi kukata kamba na atazidi kuwa mbaya kwako. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaendelea kuishi na ihsani ambayo Allah anaeleza ndani ya Qur'ani tukufu ya kuwa malipo ya ihsani hayakuwa isipokuwa ihsani. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya ihsani isipokuwa ihsani. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sanaa lakum ma'rufan fakafiuhu, atakayewatendea wema ihsani mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, ikiwa mtakosa kitu cha kumlipa kwa ihsani alivyokufanyia, basi muombeni hata dua. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika ya Allah hapotezi malipo ajr za wale watendaji wa ihsani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena ndani ya Qur'ani tukufu, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika ya Allah anawapenda wafanyaji wa ihsani. Katika aya nyingine akasema wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wafanyaji wa ihsani. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatutaka kuifanyia ihsani hata nafsi zetu. Anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Isra? Anasema in ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya vizuri mkafanya ihsan mmeifanyia nafsi yenu. Wa in asatum falaha, na mkifanya vibaya mmeifanyia nafsi yenu. Allah subhanahu wa ta'ala hata ametuagiza kuna ihsani ya vitendo, lakini kuna ihsani ya maneno. Sikiliza ihsani ya maneno, Allah anasemaje? Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno yaliyo mazuri, maneno yaliyo mema, ongeeni nao kwa ihsani. Hata maneno yako ukifanya ihsani ni kheri kubwa sana kwako. Mtume anasema alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno yaliyo mazuri ni nini? Ni sadaqa. Na akasema tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu tukimwona ndugu yako ni sadaqa. Katika riwaya nyingine anasema walau an talqa akhaka biwajhin taliq, ukikosa ihsani ya kumfanyia ndugu yako, huna chochote cha kumfanyia katika ihsani, basi ukikutana naye mkunjulie uso wako. Uislamu hautaki sura ya limau. Unajua limau? Uislamu hautaki sura ya fenesi. Unajua fenesi? Sura ngumu imejikunja, utadhani kanzu iliyowekwa chini ya kabati miaka 20 haikupigwa pasi. Leo kuna Waislamu subhanallah, akikutana na Muislamu mwenzake anashindwa kumfanyia hata ihsani ya kumtabasamia, anamkunjia uso wake, utadhani amekutana na Myahudi au Mnasara. Subhanallah. Ndugu zangu, hii ihsani ambayo leo tunaizungumzia, Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia katika pahala mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Isra tena anasema qul liibadiya alladhina amanu yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna al-insana inna ash-shaytana lilinsani aduwwun mubin, waambie waja wangu walioamini siku zote waseme maneno yaliyo mazuri. 90% ya Waislamu wa zama hizi, mimi na wewe, tumekosa kujipamba na akhlaqi za Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na akhlaqi njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Subhanallah. Hebu angalia ihsani ya Mtume hata kwa adui yake Thamamatu ibnu Athal. Soma katika vitabu mbalimbali vya historia, soma kitabu Suwar min Hayati Sahaba. Kuna sahaba anaitwa Thamamatu ibnu Athal. Kabla kusilimu kwake, baada ya Mtume kuhama kutoka Makka kwenda Madina, alijikomenti siku moja, akajikok, akasema nakwenda kuwapumzisha, hamtosikia tena habari ya Muhammad.
Naelekea Madina, wallahi sitorudi isipokuwa nitarudi na kichwa cha Mtume Muhammad. Makuraishi wakampigia makofi, tumempata shujaa kidume jemedali, anakwenda kumshughulikia Muhammad. Alipoingia Madina akachomoa panga lake juu juu, ishara ya kusema kwamba ni ishara, manake ya ishara nyekundu ya hatari. Kakutana na waziri wa amani wa Mtume Muhammad. Mnamjua waziri wa amani alikuwa akimlinda Mtume Muhammad, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Hebu semeni radhiyallahu anhu. Akamwambia, ya Thamama, sura yako naona ina shari na wewe bado ni kafir, umefata nini Madina na kwa nini umeshika panga lako juu juu? Akasema, jitu liaktula Muhammadan, nimekuja kumuua Muhammad. Umar akamwambia, unasemaje? Unaongea mbele ya Umar, umekuja kumuua Muhammad. Umar alikuwa ni pande la baba, masha Allah, alikuwa ni imlaq. Riwaya zinaonyesha hakuna farasi anayemtosha, akipanda juu ya farasi miguu yake huburuza chini. Akamkamata Umar, ndugu zangu, na akamfunga kinyumenyume mikono yake, akamwambia, wallahi hutomgusa Muhammad kama Umar yuko hai. Akamchukua akamleta katika msikiti wa pili kwa utukufu duniani, msikiti wa Mtume Muhammad, Almasjid An-Nabawi bilmadinati Almunawwara. Kamfungia kwenye nguzo kama hivi, kamfunga kwenye msikiti kwenye nguzo. Na Mtume alikuwa amelala usingizi wa kailula, usingizi wa mchana. Salatul asri ulipoingia, Mtume akaingia msikitini, akamkuta kafiri kafungwa kwenye nguzo ya msikiti. Akahisi kuna jambo. Umar akatokea akasema, ya Rasulullah, amekuja huyu, nimemkamata hadharani, ameshika panga lake mkononi bila ya hofu wala uoga wala haya, anasema namtafuta Muhammad ili nimuoe. Kwa hivyo nimemdhibiti na huyu hapa nimemfunga katika nguzo ya msikiti. Billahi alaikum law kuntum antum au law kuntu ana au anta, ungelikuwa wewe ndio amekamatwa adui wako, umeletewa, alikuwa na kutafuta, anataka kukuua, ungefanya nini? Billahi alaikum, ungemaliza kila kitu, sio? Utasema hii ni fursa, wal fursa la tatakarrar, nikimwacha atanitafuta tena huyu, sio? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasali salatul asri, alipomaliza akasema mfungulieni. Akafunguliwa kamba ya nguzo, ikabaki kamba ya mikono. Akamtazama sura yake, na Umar kashajiandaa akiwa anaamini kata shingo Umar, kashakuwa redi Umar. Akamtazama sura yake akasema, hal ahdartum lahu ta'aman ya Umar? Sallu ala rasulillah, sallu ala nabiyillah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Anasema mmempa chakula? Waswahili tunasema adui wako muombe njaa. Mtume anaumiza kichwa, huyu amekamatwa muda mrefu sana, hajapata lanchi huyu adui wake. Umar kwa unyonge na kakasirika na kichwa kimeinama, asema la ya Rasulullah. Ndani ya nafsi yake kana kwamba anasema hii too much sasa, na chakula tumpe. Akamwambia Abu Huraira, nenda kwa wake zangu, nenda nyumbani haraka, waambie ni Rasulullah kanituma chakula. Kufika chakula kimeisha, wanasema imebaki maziwa haya ni ya Mtume, anatakiwa ayanywe usiku. Akasema leteni maziwa yangu. Maziwa yake anampa adui wake. Tazameni ihsani ilivyombadilisha huyu kutoka katika ukafiri akaja kuwa Muislamu, katika masahaba nambari moja waliopigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na wewe hata sumu ungeweka. Wewe acha kafiri, leo Muislamu ana fight namna ya kummaliza Muislamu mwenzake. Uongo jamani? Maziwa akaletewa, akasema mfungulieni, anakunywa maziwa ya Mtume Muhammad, akampa akayanywa. Jamaa kidogo naye alikuwa hana aibu, ningekuwa mimi singekunywa, kuna ile aibu kidogo Kapiga bwana bakuli lote akubakisha. Kisha Mtume akamwambia aslim ya Thamama, kuwa Muislamu, silimu wewe Thamama. Subhanallah. Someni katika vitabu vya sira kisa hichi mtakiona. Jamaa jasiri bana akasema la ya Muhammad, tena ya Muhammad, anamwita kwa jina lake, hapana ewe Muhammad. Mtume akarudia. Umar anatetemeka, yani kafunguliwa maziwa Mtume kanywa, kusilima anakataa. Aslim mara tatu, anasema la ya Muhammad. Subhanallah, kipi kilichotokea? Mchukweni mwekeni ndani. La, atliqu saraha, mwacheni aondoke. Neno ulikotoka Maka, mimi ni Rasulullah, huwezi we kuniua, wallahu yasimuka minan nas. Hajawahi kutokea. Tukiamua kubadilisha staili, tukaamua kuwaita dunia kwa tabia za Mtume Muhammad, hatobaki kafiri hata moja. Thamama kaondoka. Umar anatetemeka, anashindwa tu kusema Mtume vipi? Thamama kaondoka, akachukua khatwa 20 khatwa masha thumma raja, kisha karudi. Aliporudi Umar akauchomoa upanga akasema, ya Rasulullah, amekunywa maziwa yako, ameshiba, anarudi, nitamkata shingo lake. Akadhani kwamba anarudi kwa shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka. Thamama alipofika kwa Mtume, machozi akaanza kumtoka, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume akamuuliza, limadha lam tuslim fil marra alula wathaniya wathalitha, kwa nini hujasilimu nilipokuambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu? Nini maana yako? Anasema wallahi, toka nilipokuona uliposema mfungulieni, ukauliza mpaka chakula nimepewa, maziwa yako yanakuja, moyo wangu ulishakubali Uislamu. Lakini ningesilimu pale pale, Makureshi wote wangesema amesilimu kuogopa nini? Kuuliwa. Nikataka uniache huru, dunia nzima na Makureshi wajue ya kuwa nimesilimu kwa khiari yangu, kwani ulikwisha niacha huru mimi. Na akawa Muislamu. Tazama, ihsani imembadilisha mtu. Bedui mmoja alikuja msikitini juu ya mimbar akamkunja Mtume kanzu yake au shuka lake, akamwambia ya Muhammad, nimepata habari Baitul Mali imejaa zaka, atini min mali llah, almalu laysa bimalika, mali si yako, mali ni ya Allah. Mimi ni bedui nastahiki, mimi ni maskini, nimetoka kijijini, nipe mali ya Allah. Na anamtikisa Mtume. Masahaba wanasema shingo yake ikawa na alama nyekundu namna anavyomtikisa. Tungekuwa mimi na wewe ungesema kamata, mshughulikie, anamtikisa Mtume wa Allah. Mtume akasema yote ya nini haya? Yaani wewe mali tu, mfungulieni mlango, ingia, chukua, umetosheka, beba. Ameondoka pale anaimba, anasema sijawahi kuona mtu ana mkono mrefu wa kutoa kama Muhammad ibn Abdullah. Kasilimu, kaenda kuwasilimisha kijiji kizima. Ihsani hivi ndivyo ilivyo, ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika mtiririko wa watu wanaostahiki kufanyiwa ihsani, wabilwalidaini ihsanan wabidhil qurba walyatama walmasakin waljari dhil qurba, jirani wa karibu, jirani ambaye mna udugu naye, jamaa yako wa karibu. Al-aqarib, silatul arham bado inaendelea kufanya kazi. Maana Uislamu umegawanya majirani katika sehemu ngapi ndugu zangu? Kuna majirani wa aina tatu. Kuna jirani ambaye anakudai haki ngapi? Tatu.
Kuna jirani anakudai haki mbili, kuna jirani anakudai haki moja. Jirani anayekudai haki tatu, kwanza ni Muislamu, pili ni ndugu yako, mtoto wa shangazi yako, mjomba wako, babako mdogo, mna udugu, mna mahusiano. Na haki ya tatu, haki ya ujirani. Na jirani anayekudai haki mbili ni Muislamu mwenzako, kisha jirani yako. Na jirani anayekudai haki moja ni jirani ambaye si ndugu yako wa damu, hamuna mahusiano katika family, lakini pia ni jirani ambaye si Muislamu, jirani ambaye ni kafir, bado ana haki ambayo anakudai. Mazala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuni, wa fi riwaya hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Hakuacha Jibril kunihusia mimi Muhammad kufanya ihsani kwa majirani zangu mpaka nikadhani ya kuwa jirani atakuwa miongoni mwa watakaonirithi baada ya kufa kwangu. Mtume alikuwa na jirani mbaya Myahudi, alikuwa anamwekea mauchafu nyumbani kwake, mlangoni kwake. Hivi visa sio vigeni kwenu Waislamu. Anaweka. Ingekuwa mimi na wewe majirani sasa hivi takuwekea rundo nzima ya mauchafu yale, na ungeyabeba ungemwekea mlangoni kwako. Hadhihi bitilka. Kule Uswahilini tunasema Tanzania ngoma draw, kama bila bila au moja mmoja, hakuna mshindi. Lakini Mtume anaamka alfajiri, anasafisha kwa mkono wake, kwa mikono yake mitukufu mitakatifu, kwa mikono ya Muhammad ibn Abdullah, anaondoa na kwenda kuswali alfajiri. Akawa na kibarua kabisa. Siku moja anaamka anakuta uchafu hamna. Akasema huyu hajasilimu na hawezi kutubu, huyu atakuwa na dharura, anaumwa. Baada ya kutoka msikitini kaenda kugonga hodi. Acha mimi na wewe, ukisikia fulani kapatwa na presha kakimbizwa hospitali, hata kama ni Muislamu mwenzako, ndani ya moyo wako unaomba ya Rabbi asirudi salama, afe kabisa. Alimamu Shafi anasema tamanna unasun an amut wa in amut fadhalika sabilun lastu fiha biauhadi, au kama jaa. Kuna watu wengi wanatamani sana mimi Shafi'i nife. Kwangu asema hapana, wewe unaumwa. Anasema umejuaje kama naumwa kama si mchawi wewe? Mtume akamwambia wala sina uchawi mimi, ile kazi ulionipa kila alfajiri leo sijaiona, nikajua wewe unaumwa tu, kwa hivyo nimekuja kukupa pole. Uislamu ndugu zangu unaamrisha kuishi na watu kwa wema. Ittaqillaha haithuma kunta wa atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mche Allah popote ulipo, ukitenda baya fanya haraka utende jema, hakika ya jema hufuta baya. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema yana tabia ya kufuta madhambi. Na ishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Kwa hivyo Mtume akamwambia pole, akaondoka. Akamwambia mlinzi wake au kijana wake, mwite Muhammad arudi. Anarudi anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amesilimu ndugu zangu. Ihsani ndugu zangu ni somo pana sana ambalo kila wakati natazama simu yangu kutokana na time, naona sasa ni saa 2:15. Nifunge muhadhara wangu kwa kusema ya kuwa Qur'ani tukufu imezungumzia ibada hii ya ihsan katika maeneo mbalimbali, na zipo aya nyingi sana Allah anaonyesha utukufu na fadhila ya ihsan na malipo ya watu wanaofanya ihsan. Tukimalizia aya hii, miongoni mwa wale ambao Allah ametuagiza kuwafanyia ihsani, wabilwalidaini ihsanan wabidhil qurba walyatama walmasakin waljari dhil qurba, jirani aliye karibu na wewe, ndugu yako, jamaa yako wa karibu. Alafu waljari aljunub. Ma maana aljunub? Albaid.
Wasumiyat aljanaba biljanaba liannaha tub'idu linsana an at-ta'at. Janaba, kwa nini imeitwa janaba? Kwa sababu humweka mtu mbali na ibada. Katika Al-Qasas, dada yake na Nabii Musa alayhi salam, Allah anasema fabasurat bihi an junub, alimtazama ndugu yake mdogo wake Musa kwa mbali, alikuwa anafuatilia nani kamuokota anampeleka wapi. Kwa hiyo Allah anasema jirani wa ndugu yako wa karibu, wa aljari waljari aljunub, jirani aliye mbali wako, wasahibi biljamb, jirani aliye pembezoni mwako. Asahibi biljamb, mwanafunzi mwenzako katika class mnaokaa dawati moja, deski moja, ofisini kwako mnafanya kazi ofisi grupu nzima, majirani zako pia wale kwenye mambo yako. Kisha Allah akasema wabni sabil, na wale wapita njia, wama malakat aimanukum, na wale mnaowamiliki katika mitumwa wenu. Kwa hiyo hii ni aya miongoni mwa aya ambazo zimeelezea namna ya kufanya ihsani kwa watu mbali mbali. Nihitimishe ndugu zangu na aya ambayo nyote mnaijua. Allah anasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika ya rahma ya Allah ipo karibu zaidi na wale watu wa ihsan, watendaji wa ihsan. Tumwombe Allah tujalie kuwa watu wema. Tumwombe Allah tujalie kuwa na nafsi zilizo safi. Tumwombe Allah tujalie tuwe muhsinun na muhsinin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila, ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. باعد بيننا وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.